Nimezungumza kwenye sehemu ya kwanza vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba zaka ni nini, lakini pia kwa nini ni lazima kutoa zaka, lakini pia Yesu alizungumza nini kuhusu zaka. Na hapa kwa Yesu watu wengi wanashindwa kuelewa. Remember, Yesu aliweka kibali kwenye Mathayo 23:23. Yesu alizungumza akasema kwamba zaka
Naomba nifungue
mnapaswa kutoa, lakini shida yenu ni moja.
wakati wa jikoni.
Mnafikiria kwamba Mungu anapokea hayo mazao mnayotoa. Shida yenu mnafikiri kwamba Mungu anapokea hiyo pesa mnayotoa. Shida yenu ni kwamba mnafikiri Mungu anapokea mifugo mnayotoa. No, Mungu hahitaji pesa, hahitaji mifugo, hahitaji mazao mnayotoa. Mungu anahitaji mioyo yenu, na ile pesa mnayoitoa ndiyo representation ya mioyo yenu. So ukitoa ili kutoa tu, maana yake moyo wako haujaguswa. Ukitoa wakati moyo wako ni mchafu, ile sadaka haitapokelewa. Ndio maana Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba wakati wa sadaka unapofika na ukakumbuka kwamba kuna mtu haujapatana naye, iache hiyo sadaka madhabahuni, nenda kwanza ukapatane na huyo mtu kisha uje utoe. Maana yake nini? Ukitoa hivyo hivyo bila kupatana na mtu, haujatoa sadaka, umetoa hela. So tuna Wakristo wengi ambao wanatoa hela na hawatoi sadaka, na wako makanisani wanajihesabia haki, ni mtoaji mno, lakini reality ni kwamba ukimuuliza matokeo haoni. Haoni kwa sababu always anatoa hela. Mungu haumuhongi pesa, hahitaji pesa. That's why ukisoma Hagai 2:8, Hagai, where is Hagai? Hagai, Hagai, where are you? Mtu amepata Hagai 2:8 hapa.
Ndiyo,
Unaweza ukaisoma.
ndiyo.
Soma.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amina. So fedha ni mali yake. Si umenielewa? Hahitaji fedha. Sababu hata hiyo fedha ulionayo ni yake bado. Anahitaji moyo wako. Kuna watu wanafanya makosa kusema, unajua ile kanisa bila mimi lisingejengwa. My friend. Kwanza cha kwanza ulitoa hela au kutoa sadaka, na fedha uliyotoa haikuwa yako, ilikuwa ni ya Mungu. So Mungu kakutumia wewe ili kujenga nyumba yake. Katumia fedha yake kujenga nyumba yake. Very simple. If he says no, kama Mungu akisema no, ni no. Hiyo pesa usingekuwa nayo. So fedha sio kipimo cha utii kwako tu kama fedha, bali ni ule moyo nyuma ya ile fedha. Ndio maana Biblia inazungumza kwenye Zaburi ya 51 kwamba inazungumza sadaka ni roho iliyovunjika. Sawa? Moyo uliopondeka na kuvunjika, e Bwana, hutaudharau. Sadaka iliyotolewa na mtu ambaye ana moyo uliopondeka, uliovunjika, moyo safi, moyo ambao upo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Umeacha yote ukasema hakika mimi na Mungu tutafanya kazi. So usafi wa moyo wako unaamua thamani ya sadaka yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Hapo tumeelewana watumishi.
Ndiyo.
Kama tunataka hizi sadaka tunazotoa ziwe na matokeo, lazima tuelewe. Usitoe sadaka kwa sababu nyumbani unaondoka huko fast, unaona 200 au 500, unaichukua unaweka mfukoni, unasema nikamtolee Bwana. Ndio maana kabla hujaitoa sadaka lazima uiombee. Matendo ya Mitume 10 inazungumza kwa habari ya Kornelio kwamba sala na sadaka. So this guy maana yake alikuwa anaambatanisha. Umeelewana? So lazima uinenee. Sadaka yako inaandaliwa. Sijui umenielewa mpaka hapo. Why? Because Biblia inasema kwenye Mithali 16:1, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Unachoenda kukitoa pale ni moyo. So lazima uandae moyo wako. Usitoe sadaka kwa kukurupuka kwamba nimeona 200 pa, nimeona 500 pa, hiyo hiyo unaenda kutoa. No, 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 no.
Hapo utakuwa unamtolea Mungu fedha ambao anazo, hazihitaji, anahitaji mioyo yetu. Ukisoma katekisimu inazungumza kwa nini Mungu ametuumba hapa duniani, tumpende, si ndio? Tumjue, si ndio? Tumtumikie, tupate kufika kwake. In short ni kwamba tumwabudu.
Mbinguni.
Na Yesu anazungumza kwenye kanuni ya upendo, amri ya upendo. Anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili. Maana yake ameshasema kwa moyo wako wote. Kumbe utoaji ni ibada. Hakuna ibada isiyokuwa na utoaji, kwa sababu hauwezi ukasema unamwabudu Mungu kama humtolei. Very easy, very simple. Ndio kama mimi nampenda sana Mungu, haumpendi. Haumpendi. Haumpendi why? Because hauko tayari kutoa moyo wako kwa kupitia fedha au chochote kile kuonyesha kwamba ni ibada, kwamba upo kanisani kuabudu, kwamba upo duniani kumwabudu, upo duniani kutimiza kile ambacho alikuumbia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kutoka hapa tafadhali, baada ya somo hili, nenda kakae na Roho Mtakatifu, zungumza, mwambie ni wapi nimekosea. Nenda, nenda, nenda kwenye toba. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna
Milele amina.
Milele amina.
watu tumefungwa tu kwenye vitu kama hivi. Very easy. Ulitafuta, ulikuwa na 500 500 na 2000 mbili, ukaona utoe 500 mpelekee, ukaacha 2000. Alafu shetani anakupigia makofi pale pembeni. Sharp. Anasema safi kabisa. Alafu shetani anamuuliza, unamuona sasa kijana wako eh? Unamuona kijana wako, hicho ndicho anachokutolea. Kanuni ni moja, nikiingia kanisani na 5,000 na 10,000 nitatoa 10,000. Siwezi kutoa 5,000. Nikiingia kanisani na 500 na 1,000 siwezi kutoa 500, nitatoa 1,000. Usiende na bunda la pesa kanisani kama kumdorishia Mungu, alafu katoa 5,000 wakati una teni teni. Hata ukibeba bahati mbaya kaitoe tu. You never know. Mimi nawaambia from experience. It is possible kutoa 10,000 ukatoka kanisani after 30 minutes ukapokea 20,000 kama kweli umetoa kwa moyo. It is not difficult. Naomba tuende kwenye faida za kutoa zaka. Ya kwanza tumesema kufunguliwa baraka za mbinguni. Tukawa tumezungumza kwenye Malaki 3:10 ilizungumza ikasema kwamba jaribuni Bwana kwa namna hiyo muone kama madirisha ya mbinguni hayatafunguliwa na kumwagiwa baraka. Inasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Maanake hii sio baraka ya kawaida. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na remember, baraka ni nini? Watu wanafikiri baraka ni kwa mfano, kuna watu ambao huwa hawatumii nguvu kwenye kazi zao na wanapata faida. Yaani kuna mtu, it is possible, analima eneo dogo, unalima eka, alafu mnalingana, yaani kama magunia 10 na yeye 10 yale yale. Ile ndio maana ya baraka. Yaani baraka za Mungu zinafanya mambo yawe marahisi. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Wengine wanaugua, wewe magonjwa huyajui. Wanasema aisee, sasa hivi vyuma vimekaza, alafu ukiangalia huoni vimekaza wapi. Hiyo ndo baraka ya Mungu. Yaani kama ambavyo tulikusudiwa. Remember, ardhi ililaniwa baada ya Adam na Eva kufanya ile dhambi, si ndio? Kile ambacho Mungu alikusudia ilikuwaga sio laana, ilikuwaga ni baraka. Maana yake ulipaswa kuishi maisha bila ugumu aina yoyote. So Mungu akikubariki ndiyo maisha utakayoishi. Namba 2, zaka kamili ni mlango wa ulinzi kwa faida na mtaji. Unavoenda kwenye biashara yako ukachukua 1 ya 10, ukatoa zaka ukamkabidhi Mungu, ni kumwambia kwamba nakukabidhi hii biashara, kama ni kilimo na kukabidhi haya mazao, na kukabidhi hili shamba, Rutubisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
So ulinzi maana yake nini? Remember, dunia ya sasa hivi una uwezo wa kupokea mshahara wa milioni 2 na mwenzio anapokeaga 300,000, wa 300,000 akawa amejenga nyumba, wa milioni ukawa huna hata nyumba na hakuna ulichonunua cha maana, na sio mlevi, sio mzinzi, lakini wewe mwenyewe ukiulizwa hela zinaenda wapi utambui zinaenda wapi. Very easy concept. Anza kujifunza kuweka ulinzi kwenye mshahara wako. Kila mwezi unapopata, sehemu ya kwanza kabisa ni kwa Mungu. Ukisoma hapa chini nazungumza, inasema kwenye swala la ulinzi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kumkemea yeye alaye maana yake ni shetani, huyo ndo alaye. Ukisoma Biblia, alaye au mlaji ni shetani mwenyewe. So kuna watu ambao wamefanikiwa, wana mapato yao ni makubwa sana, lakini hakuna wanachofanya cha maana zaidi ya watu ambao wana mapato ya kawaida, kwa sababu mlaji amewatawala. Ndio maana kwenye Hagai 1:6 inazungumza, inasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Yaani maana yake ni hivi, shamba mlilopanda ni kubwa mno, lakini mlichovuna sasa mbona hakiendani na mlichopanda. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mshahara wako utautia kwenye mfuko uliotoboka toboka kwa sababu hutoi zaka. Hakuna ulinzi wote kwenye mshahara wako. So ukipata mshahara watoto wanaugua. Ukipata mshahara ndo wadada wanaojiuzauza wanajisogeza kwako, na wewe kwa sababu sasa unakuta unatoatoa tu. Ukipata mshahara ndo kiu ya kunywa bia 20 kwa siku inaongezeka. Ukipata mshahara unaanza kupata matatizo mengi kwenye familia. Mtoto kaugua, mara sijui unasikia kavunja, mara tas. Yaani the more unapata mshahara ni kama jamaa alikuwa anasubiria yule mlaji upate mshahara apige. Why? Kwa sababu huo mshahara hauna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo kumbe zaka kamili ni mlango wa ulinzi kwa faida, lakini pia mtaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Namba 3, Mungu humkemea yeye alaye mazao ya shamba au biashara. Very easy. So manake apart from ulinzi, huyu Mungu atakemea.
Faida.
So kama ni chuma ulete, limekuja direct. Kwa sababu hela tayari unayo, mtaji unao, biashara unafanya. Kwa maana kuna watu chuma ulete huwa hawawazi chuma ulete. Ni jirani yako pale unalia kila siku. Hajui vita vya kiroho, hajui vita vya kiroho. Utamsikia anapambana, lakini yeye ni mtoa zaka mzuri tu. Anashangaa tu nyinyi ambao kila siku chuma ulete, chuma ulete. Very easy. Why? Because Mungu anamkemea yeye alaye. Namba 4, utakuwa unamheshimu Mungu kwa kuyashika maagizo yake. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28, unaweza kuanzia 1 hadi 14, utatambua kitu kimoja kikubwa sana. Mungu anajaribu kuzungumza umuhimu wa kufuata maagizo yake. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizapo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Unataka Mungu akutukuze? Fuata maagizo. Maagizo yake ni nini? Leteni zaka kamili ghalani. So ni amri. Ndio maana kwenye kanisa kuna amri za kanisa. Moja ya amri ni nini? Ni zaka. Lazima uwe makini kwa sababu kanisa limesema kuanzia 3,000, usipeleke 3,000 wakati mshahara wako ni milioni. Wewe unahesabiwa kama mwizi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unahesabiwa kama nani? Kama mwizi. Ndio maana Biblia inazungumza inasema usimwibie Bwana. Nimeelekeza hapo mwanzoni. Amina.
Naomba tuingie kwenye hasara za kutoa zaka. Unageuza tu hizo faida. Ya kwanza utakuwa mwizi. Na utakuwa mwizi kwa sababu utakuwa mwizi, na hiyo ni amri ya 7, si ndio?
Ndio.
Maana ya kwamba ukishakuwa mwizi umevunja amri
Ya saba.
ya 7
ya Mungu.
Okay, kwa hiyo niwarudishe kwenye Malaki hapo. Malaki huyo alikuwa nabii wa mwisho. Mungu alikaa kimya sababu machukizo yalizidi, akakaa kimya zaidi ya miaka 500. Ndipo Yesu kuja. Hakukuwa na nabii hapo katikati. Okay, so nataka tuende tena kwenye, nimeelekeza nikasema ukisoma Malaki 3 kuanzia 7, nitasoma 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabibu. Usipotoa zaka wewe ni mwizi na unakuwa umevunja amri ya 7. So kuna watu ambao ni wezi na hawajawahi kukaba mtu, kama ambavyo kuna watu wameua na hawajawahi kuua mtu. Mtu ambaye anatumia kinga direct ni muuaji. Yaani wewe ni muuaji wa bila kukusudia au kukusudia. Na kanisa alishauri matumizi ya kinga. So ukishindwa kuvumilia, remember Mungu anaanza kwenye kila kitu. Na vitu ukivitanguliza sana kuliko Mungu wako kuna shida. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Biblia ilivyokuwa nasema huwezi kuwa na mabwana wawili, kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali. Remember, mali maana yake inaweza kuwa bwana wako, yani inaweza akawa muungu, yani anaweza akawa Mungu wako, yani mali. The same times mkeo au mmeo anaweza kuwa Mungu usipokuwa makini. Pale ambapo unashindwa kuvumilia jambo fulani kwa ajili ya Mungu kwamba usiue, maana yake umeshamwabudu huyo mtu. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu, Kutoka 20. Hapa nimeongea pointi ya msingi sana. So mwizi kama mwizi sio lazima tu ukabe mtu umuibie. Kuna watu ni wezi kupitia nini? Zaka. Amina. Kuna watu ni wauaji kupitia nini? Kutumia kinga, kufanya masturbation. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu ni wauaji kupitia maneno tu. Yaani anakuletea story hiyo mpaka mtu anazimia alafu anapuliza ndo kapitiliza hivyo. Hasara namba 2, utapokea laana. Utapokea laana kwa sababu gani? Kwa sababu kama matokeo, ukisoma 9 hapo kwenye Malaki 3:9 inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. So baada ya kuwa mwizi, kinachofuata unapokea laana. Na niwaambie tena, matokeo ya laana ni kwamba kila kitu kinakuwa kigumu kwako. Kwenye kilimo utapata ugumu, utaajiri watu walime, unashangaa wanakuibia. Kama ni ujenzi, msingi ukiisha hapo umepata janga, pesa imeenda kwenye magonjwa. Laana maana yake kila kitu kinakuwa na ugumu. Because tuko pamoja, nitakuja nifundishe baraka, nitakuja nifundishe laana. Unatambua vipi unaishi kwenye laana? So watu wengi wanaishi chini ya laana. Apart from Yesu alikubali kufanyika laana ili tuweze kuwa baraka. Lakini watu wengi bado wanaishi kwenye laana. Why? Because Biblia inazungumza kwenye Yohana 3:16. Ni vyema sana kuisoma Biblia vizuri. Yaani Biblia yali ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Yaani kila neno limepakwa mafuta. Kila neno lina upako wake.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. So kama humwamini bado unaishi kwenye ile ile laana. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Uhitaji kulipia kufanya nini?
Ndio.
Unahitaji kumwamini tu. Ukishamwamini wewe tayari, maana yake upaswi kuwa chini ya laana. Huwezi ukasema unamwamini Mungu kama hauko tayari kumtolea zaka. Kila ukitoa zaka unamuona anayepokea pale mbele. Na utakuta waumini wapo wamekaa kijiwe wanasema, "Hii jamani hizi kwa hiyo sasa hii zaka yote waliyopokea hii milioni 20 wanaitumia kwenye nini sasa mafadha? Wewe ulitoa hela, ukutoa zaka. Maana yake ulipoteza muda. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Because kabla haijapokelewa zaka unaanza moyo wako. Mtu ambaye ana uwezo wa kusema hawa mafadha wanakula tu hizi fedha au huyu mchungaji anakula tu hii hela, ni mtu ambaye hata alivyokuwa anatoa moyo wake ulikuwa na maswali kibao ndani yake. So maana yake alitoa fedha au alitoa mazao, alitoa nini, lakini hakutoa zaka. Ni tofauti, hivyo vitu viwili tofauti. Fedha kila mtu huwa anatoa. Fedha ikikubalika mbele za Mungu imekuwa sadaka. Fedha haiwezi kukubalika kabla ya moyo wako hujakubalika na Mungu. Namba tatu, hasara namba tatu, mali zako zitapukutika kabla ya wakati wake. Kwa maana kwenye Malaki 3:11 inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Zungumzia mazao ya ardhi, sio tu mazao crops, mazao everything which is productive juu ya dunia hii, juu ya ardhi. So bila kutoa hiyo mali itapukutika kwa sababu haina ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Nimemaliza somo langu. Kuna swali?
Ndiyo.
Ndio. Uliza.
Kristo. Nilikuwa nauliza kuhusiana na hapo kwenye zaka.
Ndio.
Kuna ile wanasema kwamba nini, kwamba kwa mfano ukishavuna mazao yako shambani, kabla hujaanza kuyatumia, unatakiwa uchukue kwanza upeleke kanisani, ndipo utakapopata baraka kubwa. Wanaita nini? Wanasema, nimesahau.
Limbuko.
Ehe, sadaka ya malimbuko.
Ndio.
Hapo ni huwa sielewi elewi vizuri.
Okay. Sasa
Mm, mm,
limbuko ni kama lango, si umenielewa mpaka hapo? Kama ambavyo mtoto wa kwanza ni limbuko, yani lango la familia, ndivyo ambavyo mazao na mshahara na vitu vyote ni malimbuko.
ndio. Mm,
Hiyo unatoa mara moja.
ndio.
Kwa mfano mshahara, kama umelipwa 300,000 unaitoa yote, hautatoa tena.
Mm,
Si umenielewa mpaka hapo?
mm, ndio.
Ya, yani usianze kuwaza nitakula nini. Sikilizeni sasa niwaambie. The more una grow, the more unakuwa kiroho.
Mm,
Ikifika sehemu ukawa na mahusiano na Mungu, ataanza kukwambia vitu kama hivi ambapo watu ukiwaambia wanaanza kushangaa.
mm, mm, mm,
By the way, anaweza akakujaribu akakwambia umepokea tu mshahara lakini anakwambia haya, hiyo hela yote kaitoe kwa mayatima huko. Huo ndio mtihani wako. Kama unataka kukua kiroho, you cannot.
mm,
Usipotoa hiyo hela maana yake you are there. Hautaendelea. Utaishia anga hilo hilo kihuduma. So limbuko ndo maana yake hiyo. Kama ni biashara, faida ile ya mwezi wa kwanza ile utakaopata yote unatoa. Hiyo haina discussion sijui hivi na hivi na hivi, no.
mm.
Lakini
Faida nitakayoipata
ukishatoa maana yake umemaliza.
Kwa hiyo ina maana kwa mfano ile nani faida ninayoipata kwenye mtaji wangu.
Ya, faida sio mtaji. Faida.
Okay.
Ndio. Na remember, remember hata ukitoa limbuko wa Mungu anapokea moyo.
Sawa, nimeelewa.
So
Ndio.
kama huwezi kutoa yote bora usitoe tu.
Ndio.
Because wewe mwenyewe kwanza utakuwa na mashaka.
Ni kweli.
So ni muhimu. Lakini sasa at least aliyetoa akiwa na mashaka amepungukiwa kiasi fulani kuliko mtu ambaye hajatoa kabisa. Hamwezi kuwa sawa.
Ndio.
Sawa. Kuna mtu ana swali mwingine?
Ndio, tumsifu.
Ndio. Milele amina.
Kwa mfano kwenye swala la sadaka unakuta pengine hiyo Jumapili ndio kesho inatakiwa uende kanisani, na wewe nyumbani pengine una shilingi 5,000 tu na matumizi inatakiwa, ukachenchi ukapeleka pengine shilingi 1,000 kutokana na matumizi ya nyumbani. Je, hiyo sadaka ina
Okay. Hiyo sema hicho kifungu sikikumbuki, ila ni Timotheo. Paulo anazungumza anasema mtu asiyejali familia yake. Yaani huwezi ukaacha nyumbani wana njaa alafu kaenda kutoa nanili huku. No, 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 no. Sawa?
sawa?
Ya, kama ni kitu lakini usione kama hii yote nikaitoe.
Ndio.
Bora tu bwana tununue hata unga na unga ulikuwepo. Usifanye hivyo. Lakini kama haipo kabisa, Mungu wetu, Mungu kisha mfahamu utagundua anatupenda.
Amen.
Unaposaidia familia yako pia ni sadaka. Msifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Sadaka. Japokuwa ni wajibu wako, lakini ni wajibu in terms of sadaka pia.
Ulikuwa unauliza
Mm-mm. Imeisha.
Maswali yameisha.
Ndio.
na kwa upande wengine huko.
Maswali yameisha. Sawa, so sadaka ni very easy, ni very easy kuielewa, lakini utoaji inahitaji neema. Amina. The more iko easy, iko very easy.
Amina.
The more unatengeneza na Mungu, niwaambie tu mimi, the more nilivyokuwa na mahusiano na Mungu, the more pia nilikuwa napanda kwenye utoaji wa sadaka, utoaji wa zaka. So lazima utengeneze mahusiano na Mungu. Unless otherwise shetani atakuwa na sauti kubwa kuliko Mungu kwenye maisha yako. Very easy. Kuna mapepo, kuna wakuu wa anga kazi yao wanafika kwenye eneo wanaliteka, alafu wanafunga tu utoaji. Kwamba yani hilo eneo sadaka inakuwa inasoma 20,000. Wapo wengi kweli. Asipotokea mtumishi wa Mungu akaenda kusambaratisha, hao watu hawatatoa mpaka wataenda motoni. Kama hatatokea mtu ambaye atasimama kupigana hiyo vita kwa niaba ya Mungu, it will not work. So lazima kama remember, nilikuwa naangalia ushuhuda moja, zaka upande wa giza wanatoa 60%. Wewe Mkristo 10% unalia. And those guys, the more anatoa, the more anapanda daraja na anaenda anatembea kwa magoti. Wewe ambaye Mungu amekupenda anahitaji 10% unamuibia. Hatupaswi mpaka iwe kama Anania alivyofanywa na mke wake kwamba wakafa pale pale. Nope. Mungu sasa hivi anakuangalia tu. Anatumaini siku moja mwanangu atabadilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tujitahidi. Kiukweli huwezi ukakua kiroho kama sio mtoaji, huwezi kuwa tajiri upande wa Mungu kama Mungu anakupa maelekezo ya kutoa na hautoi. It is impossible. Ili Mungu akupe unapaswa kutoa. Japo hiyo sio kanuni ya Mungu. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Lakini you have to know that you have to give.
Unachompa sio pesa, ni moyo. Mungu anataka moyo wako. Ile ni alama ya ibada, alama ya kumwabudu. Basi naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa upendo wako, asante kwa watoto wako hawa, asante kwa neno lako. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kunitumia kwenye somo hili. Malango ya masaa haya sasa, ninaomba ee Bwana, achilia neema yako, neema ya utoaji kwa watoto wako. Kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya himaya, kila aina ya wakuu wa anga wanaozuia utoaji ndani ya mioyo ya watoto wako, ninaomba sasa moto wako wenye nguvu, huo moto ninatuma kwenye mioyo yao, ninafungua hiyo mioyo, ninafungua hiyo mioyo, mioyo hiyo iwe mioyo ya utoaji katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikawarehemu popote ambapo tulichagua vitu ambavyo si vizuri na kutoa kwako, tukaacha vilivyo vizuri. Bwana, tunaomba utuhurumie, utusamehe kabisa, ututakase Bwana na damu yako utuoshe. Kokote ambako ee Bwana tulikutolea vile ambavyo havikukupendeza na tukaacha vile vilivyo vyema zaidi, vilivyo vizuri zaidi, Bwana tunaomba utusamehe. Pale ambapo tulitoa tukiwa na hasira, tulitoa tukiwa na chuki, tulitoa tukifikiri kuwa tunawatolea watu na sio wewe. Bwana tunaomba toba katika jina la Yesu. Utusamehe Bwana, tufunike sasa na damu yako yenye nguvu, ututakase kabisa e Bwana. Ninaomba juu ya watoto wako hawa na wazungushie ukuta wa moto usiku uwe Bwana, dhidi ya kila aina ya roho za uharibifu. Moto wako wenye nguvu kawafunike na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amen.
Basi niwatakie usiku mwema. Mungu awabariki sana.
Na amina na kwako pia.
Asante na kwako pia.